Nimeona mada zenye ziko hapa ni mada zenye ziko serious. Kitu ya kwanza, Mr. Speaker, mimi kama Kamau wa Kisumu niko opposition. So nikiongea naongea kwa opposition. Sitaongelea government. Siwezi ongelea government na mimi mwenyewe sina kazi. Na wewe mwenyewe uko hapa huna kazi. Tuletea government kufanya nini hapa? Kwa ungekuwa na kazi sasa ungeshika kiuno hapa. Sasa ungekuja kufanya nini Jacaranda kama uko na kazi? Na acha nikutetee. Na wewe upige makofi hapo penye umesimama, sawa?
Amekaa mpaka gunia. Order.
So Mr. Speaker, leo hii kijana yetu Rigathi Gachagua ambaye anaogopa kwa opposition na William Samoei Ruto, kiongozi supavu ambaye anasema 2027 vita itakuwa na hizi shikwa, anaogopwa. Badala ya Ruto kushika Gachagua ambaye amesema kile anasema, anaangana vijana wadogo wa kina George Natembeya. Kama yeye ni mwanaume, si aende kiongozi mwenye anaongea. Mbona usike watoto na unajua mwenyewe mwenye anafanya kitu? Ndio maana tunasema opposition tuko strong na William Samoei Ruto ameogopa Rigathi Gachagua. Juu anamjua. Kama yeye ni mwanaume aende amshike. Leo hii tumetetemeka, kutete wajengo yani.
Tetemesha.
Oh, kutetemesha. Leo hii tumetetemesha Kakamega. Na mmeona niliwaambia sasa hii watu wa Western wako very organized. Jinsi ambao wamereceive hiyo chama ya DCP, kama ni 207 ulikuwa unadhani Raila ndiye ako Western. Kila mtu alikuwa kwa barabara anashangilia. Must go, must go, must go. Hakuna hata mtu mmoja ameshikwa. Anajua hiyo chama. Hawezi shika mtu hiyo chama. Maybe akuze hizi ndogo ndogo za kitambo zile za Western. Lakini Mr. Speaker, mimi nakwambia, wewe ambao unakuja kutetea Ruto hapa, ati mimi ni mtu wa Nyanza tu, tumepewa mtu wa stima energy na kwenu haina stima. Kwenu nyumbani hauna stima na unaletea hapa. Sasa hivi tuko na stima kwetu.
Hauna stima kweli?
Unaletea mwananchi,
Kuna swali, kuna swali pale. Injinia, kuna swali.
unaletea mwananchi mnalala na pesa na unafungiwa nyumba Nairobi. Alisisi tunalala na pesa Homa Bay.
Wewe kama kuna swali pale.
Unajua, Mr. Speaker, unajua mtu akikuja kwa floor waache kumislead sisi. Because huwezi sema ati stima kwenyu. Mimi wakati nilizaliwa mimi nilipata kama simu iko kwetu. Mimi sijategemea stima ya William Samoei Ruto. Alafu saa hii wakati Raila Amolo Odinga kwa serikali, hii last mile ya stima ambayo ilitolewa Nyanza peke yake, mpaka watu walipiga kelele Kenya hii wakasema Luo Nyanza imechukua pesa mingi, almost 4 counties. Tulipewa almost 7 billion ya last mile ya stima. Sasa hii inafanywa Luo Nyanza. Mnataka maendeleo gani?
Asante, asante Mr. Speaker. Ngoja. Asante.
Order, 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 order.
Asante, asante sana Mr. Speaker. Mimi nikisimama kwa bunge la Jacaranda, bunge la Jacaranda si ya Wajaluo. Sitaki nitetee Wajaluo, bunge la Jacaranda si ya Wajaluo. Usiseme tulipewa 4 million juu wewe ni Mjaluo. Jua hao wenye wako hapa wote si Wajaluo. Si mimi natetea Wakenya, wewe ukikuja hapa na koti kubwa unatetea Wajaluo. Unasikia? Mimi sitetei Wajaluo hapa. So, hapo.
Order, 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 order. Order, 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 order. Order, member, order, member.
Una
Order, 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 member.
Oh.
ongelea hapo kwa koti.
Asante Mr.
Order, order, member.
Speaker.
Member ameng'ara vizuri sana na hii koti si kubwa.
Let me withdraw the statement. Pole. Pole, nime withdraw your statement.
Koti si yako.
Na withdraw your statement. So Mr. Speaker, tukiwa hapa tunajielimisha. Kitu inaharibu hii bunge ama kinaharibu wa Kenya. Wewe unataka ukisimama Mimi ni Western, unatetea wa Western. Kama ni bunge ya Western, ingesahii ingekuwa Western. Kama ni bunge ya Nyanza, sasa ingekuwa Nyanza, lakini ni hapa sisi ni kabila moja na sisi ni wananchi moja na sisi ni Wakenya pamoja. So kinaumiza wana youth, inatuumiza sisi wote kama Wakenya. So ukikuja kutoa mada yako hapa, kuja utetee wana Kenya. Tuache ukabila. Nasikia
Malizia swali.
swali ya ukabila.
Mr. Speaker, member amesema na ametaja chama yao, amesema chama yao leo imekuwa nini? Kakamega inaitwa DPP.
Ile asikiza tu.
Na sikiza, imewekwa masikio ya nini ya umbwa. Nauliza hivi Mr. Speaker. Nauliza hivi, kama mwenye chama Rigathi Gachagua ndio tumefukuza kwa serikali akisema usiguze mlima, kwani mlima kuna kabila ingine apart from Kikuyu? Kama kiongozi wao ndiye ana support ukabila, mbona sisi Jacaranda tuwezi support ukabila? My friend, kama wewe ni Jaluo, tetea Jaluo. Kama wewe ni Mluhya, tetea Mluhya, tukutane kwa meza. Hiyo ndio siasa.
Ile order, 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 order.
Haina shida Mr. Speaker.
Order, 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 order.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi nataka nimalizie. Huyo mheshimiwa mwenye ameongea anaitwa Tolpaka Nywele Sauce, si ndio? Na mimi namheshimu na tumeheshimiana na yeye. Na kwa serikali, na acha leo niwaambie huyu Tolpaka Nywele Sauce ananiombanga kazi na niko position. Ananipigia simu akiniomba kazi, ukisikia nisaidie.
Ati
Na kwa serikali.
amekimbia.
Ona yeye sasa anakimbia. So, Mr. Speaker, mimi namaliza nikisema najua muda imeenda. Mimi naheshimu watu wote. Tuheshimiane kama Wakenya wote. Mimi sijasema nina support Gachagua juu ya DCP, but nimesema niko opposition. Ikiwe Gachagua, ikiwe Matiang'i, ikiwe Natembeya, bora wenye wako opposition. Aje tutetee wananchi. Mimi sijachagua mtu wangu, bora nikuwe wapi? Opposition. Asante sana Mr. Speaker.
Number 5.